الله لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi kulli zamanin fitratin min ar-rusuli baghaya min ahli al-ilm yad'una man dhalla ila al-huda wa yasbiruna minhu ala al-adha yuhyuna bi kitabi Allahi al-mauta wa yubassiruna bi nuri Allahi ahla al-a'ma wa kam liqatilin lil-iblisa qad ahyaw wa kam min tahin dhalin qad hadaw. Thumma salatu wa salamu latamani lakmalani ala man ikhtarahu Allahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa qurrata a'yunina. Allahumma kama amanna bihi wa lam nara fala tufarriq bihi bainana wa bainahu hatta tudkhilana mudkhala wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Ama ba'd, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyya mubaraka 'inda Allah, wa hiya salamu Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama ba'd, qala Allah ta'ala huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Na bila kusahau kurudisha shukrani zote kwa Maulana Mola wetu mtukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia sala na salamu zimwendee kipenzi wetu jemedari kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na watu wa nyumba yake Mtume Muhammad na masahaba zake waliofanya juhudi ya kusambaza Uislamu mashariki ya dunia na magharibi. Tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu. Ninaposema ulimwengu wa Kiislamu kila siku napenda kukariri, napenda kueleza kinaga ubaga. Ulimwengu wa Kiislamu tunazungumza yale yanayohusu Uislamu na tunazungumza pia misconception of non-Muslim about Islam, sitofahamu ya wasiokuwa Waislamu dhidi ya Uislamu. Bi maana tunaweza kukua sisi Waislamu tukazungumza Uislamu na pia tunaweza kualika wasiokuwa Waislamu. Na leo tumetembelewa na wageni katika studio yetu, wachungaji, ili kuweza kuwekana sawa mwelekeo gani tunaweza kuelekea sisi kama wanadamu sote, kwa sababu sote Mungu ni mmoja na sote tumetokana na baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hii hakuna, haipingiki hii. Sote tumetokana na baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Sisi ni ndugu katika damu, lakini sio ndugu katika imani. Ieleweke. Na nitawakaribisha wageni wangu, na tunashukuru sana wale waliotupewa kipindi katika, unashangaa TV ni ya LTN lakini sisi tumepewa kipindi.
Naam.
Naam. Hii ni kuonesha kuwa Kenya yetu ni nchi ya amani na itadumu kuwa nchi ya amani. Sasa nitawapa wageni wangu, nitakupa dakika moja au mbili, jieleza wewe ni nani, wadhifa wako ni gani, ili twende katika mada yetu. Nitaanza na Bwana Charles.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Charles Omkuya Ashira na mimi ni mwinjilisti. Nampenda Yesu sana kama mwokozi wa maisha yangu, na nitampigania ili kumweka ajulikane ya kwamba yeye ndiye Mungu na yeye ndiye aliyetumwa nabii ambaye ataokoa ulimwengu mzima.
Naam, huyo ni Bwana Charles, ni mwinjilisti. Na yeye pia katika mijadala huwa anashiriki sana. Sasa ukimwona mtu kaja mara kwa studio taka mjadala, basi huyo mtu kajiamini. Wa pili ni Mesaya. Naposema Mesaya atajieleza mwenyewe.
Asante sana.
Naam.
Sheikh.
Naam.
Mode ani ifaineka melek hai vehayam shehe kezarta ve bihemla mishmarti raba emunateka Baruk ata Yahweh Eloheinu melek haolam Shem kevod malkuto leolam vaed. Baada ya kumshukuru Yahweh Elohim wa Israeli aliyezifanya mbingu na nchi, mimi kwa majina nafahamika kama Mchungaji Gerishon Odare wa Messianic Assemblies of Yahweh hapa Nairobi, tukiwa na askofu wetu Peter Gedenji Kihara na wachungaji wengine. Mimi ni Masihi, kama vile Biblia inavyosema kwamba waliomfuata Mnazareti waliitwa Hamoshiakim ama wafuasi wa Masihi. Kwa hiyo nitakuwa tofauti kidogo na ndugu yangu ambaye amejiintroduce akitumia neno Ukristo ambalo katika ushahidi wa Biblia kabisa ilikuwa haitumiki na mtume yeyote katikati ya wale 12, au Masihi mwenyewe hakuwaita wafuasi wake wa Kristo, lakini kwa sababu ambazo hazikuwa za kueleweka pale mbele watu walikuja karibu. Na mimi ni mwalimu katika lugha pia ya Biblia ya Kiebrania, na pia najifunza bado, nimekuwa nikijifunza kwa miaka 14 lugha hii ya Kiebrania ambayo ndio asili ya maandiko ya Biblia. Na pia mimi ni lecturer katika Zadok Bible School hapa Nairobi, katika campus mbili, moja iko hapa Nairobi na nyingine iko kule sehemu za Mlolongo. Kwa hivyo nashukuru sana kwa Sheikh kunikaribisha katika kipindi hii katika Lolwe TV. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Na pia tutakuwa na Ustadhi Salim Ngugi, pia atajieleza kwa dakika 2. Karibu Ustadhi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ulivyosikia, naitwa Salim Ngugi Wanyoike, na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Salam.
Sifa zote njema zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na tunamtakia rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine isipokuwa ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya kila kabila, kila mtu anaye exist katika hii ardhi. Mimi ni mwalimu katika comparative studies, so tutakuwa na nyinyi inshallah.
Hawa ndio wageni ambao kwamba tutakuwa na wao leo katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu katika runinga ya LTN. Karibuni sana wasikilizaji wetu. Na leo pia tutajadili mada yetu ambayo kwamba tulijadili kipande ya kwanza tulipokuwa na nabii katika studio. Leo tutamalizia hiyo hiyo mada mpaka ieleweke. Kuna mvutano miwili. Muislamu anavuta Uislamu dini na ana uthibitisho, na Mkristo kadhalika anavuta kamba kwake. Ukristo, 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 Ukristo. Lazima tuzame ndani kabisa ili tuweke bayana mambo. Ipi dini ya haki? Ipi mwelekeo sahihi wanadamu wanatakiwa kufuata? Kwa sababu hii ni njia mbili. Na narudia kila siku, Bwana Yesu alifunza njia moja, alifunza njia pana na akafunza njia nyembamba.
Nyembamba.
Na katika Qur'ani sura ya 17 Mungu anasema waqul jaa al-haqu wa zahaqa al-batila innal batila kana zahuka. Haki ni moja na batili inapoingia haki inajitenga kando na batili inakuwa kando. Kwa hiyo pahali haki inaingia lazima batili inajitenga kando. Kwa hiyo njia yetu pia ni moja, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, hii ndio njia yangu, Mungu anasema katika sura ya 6 aya 126. Kwa hiyo njia ni moja. Hii njia ni gani? Ndio itakuwa mada yetu. Ukristo je, ni dini? Na Uislamu ni dini? Hii lazima tuweke bayana. Nitaanza na Bwana Charles Mwinjilisti, na naomba pia lugha ambayo kwamba tutatumia lugha kidogo iwe ni lugha ya huruma, lugha ya bayana. Ila haki, unapoweka haki, haki unaweza kuzungumza kiuwazi kabisa. Naposema lugha mbaya ni lugha ya kumkejeli mtu na labda kumtukana mtu. Hapana. Qur'ani inakataza mambo kama haya, usimtukane mtu wala usimtukanie dini yake. Hapa tunataka tujadili kwa ujuzi, toa historia kuwa hii sio dini kabisa na maandiko thibitisha. Kwa hiyo namkaribisha Bwana Charles, ndio tutaanza na yeye kwa dakika 3. Karibu mwinjilisti Charles, utueleze.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru kwa makaribisho hayo, ili kutaka kujua ya kwamba sisi Wakristo tumepewa nani, tumepewa njia gani ili iweze kutuelekeza katika Baba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, aliyeumba mbingu pamoja na vitu vyote viliomo, sisi wote hivyo. Katika kitabu cha Mitume, kitabu cha Mitume 4:12 Kiswahili, za kunisomea pale.
Yani Acts of Apostle, Matendo ya Mitume.
Ya Acts of Apostles
4.
4 anzia pale 12.
Nasoma neno takatifu katika Maase kwa lugha ya Kiebrania ama Matendo ya Mitume 4
Anzia 12.
4:12. Baruk ata Yahweh Eloheinu Melech haolam. Zaidi ya hayo hakuna wokovu katika mwingine yeyote, kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu ambalo kupitia hilo lazima sisi tupate kuokolewa.
Hilo ndilo andiko ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe alipeana kwa watu wote duniani, ya kwamba kama kutakuwa na mtu mwingine ambaye anaweza kutokea aseme ya kwamba huyu ndiyo watu wafuate, ama ameleta jambo fulani ili watu wafuate, hapo kutakuwa na uongo ambao hatuwezi kufuata. Kwa hivyo sisi tumepewa jina moja tu ambalo ni jina la Yesu Kristo, yule aliyekufa msalabani, na yeye tu ndiye atafaa kuelekeza wanadamu wote kwake Mungu. Ikiwa kutakuwa na mtu mwingine ambaye atatokea kando, Biblia imekataa, na Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni amekataa, na amekataa kwamba hakuna mtu mwingine, hakuna jina lingine lililopewa, hakuna jina lingine, ama ukuja na mtu mwingine ama kabila lingine ama kitu kingine, chombo kingine chochote kile, hakuna, ila tu hilo jina la Yesu Kristo alilo tupatia Mungu ndilo linafaa sisi kuokolewa kwalo na kwenda kuona huo uzima wa milele. Sheikh amesema ya kwamba njia ni mbili. Yesu alisema ya kwamba njia nyembamba na ile njia ambayo ni pana. Kwa hivyo njia nyembamba Yesu amesema ya kwamba ndiyo inayoenda kwa Baba, na njia pana hiyo inaenda kando. Na njia pana imejaa na watu wengi sana. Hiyo njia ambayo imejaa na watu wengi, watu wamejaa kwa hiyo njia. Utakuta hii njia ambayo ni nyembamba, watu wako wachache sana, ambayo inaelekea kwa uzima wa milele. Hii inamaanisha kwamba watu wengi wamemkataa huyu Yesu ambaye ni uzima wa milele, na wamefuata yale mafundisho ambayo ni ya uongo, ambayo hayawezi yakawapeleka mahali popote. Kwa hivyo njia ambayo tumepewa ni njia moja tu, njia ya Yesu Kristo na Mungu mwenyewe. Sio mimi nimesema ama mtu mwingine amesema, lakini Mungu mwenyewe akiwa juu mbinguni kupitia kwa Roho wake alisema ya kwamba amepeana jina hilo ambalo ni jina la Yesu Kristo aliyekufa msalabani ili tuokoke kupitia kwa hilo jina. Kwa hivyo nafikiri yangu yameeleweka pale.
Kwa hiyo unawafunza watu Ukristo ndio dini.
Ukristo hiyo ndio dini ambayo wale ambao wanamfuata Kristo ndio cha katika hilo.
ndio Nadhani wasikilizaji mmemuelewa mwinjilisti Charles. Sasa naenda kwa ndugu yetu, na umesikia ni mtu amesoma, amekwenda mpaka nchi za nje, amesomea Biblia na anafunza Biblia.
Naam.
Na ni lecture. Kwa hiyo ni mtu mkubwa. Sasa anaweza kutueleza haya mambo kwa ufanisi na kwa kina kirefu, kinaga ubaga. Karibu sana.
Asante sana Sheikh.
Naam.
Kwanza kabisa nataka kukubaliana na Sheikh kwamba njia ziko nyingi, ila njia ya aliyezifanya mbingu na nchi sio nyingi, ni moja tu. Na mimi kama Masihi na mfuasi wa Masihi na mtumishi wake pia, napenda nitoe wazo ya kwamba hatuwezi kuwa na vitu aina mbili. Mungu hana vitabu viwili. Elohim ametoa kitabu kimoja, na kwa hivyo utakuta kwamba either Biblia inadanganya watu au Quran Al-Karim inadanganya watu. Haezi kuwa na vitabu viwili aje kutupatia kutuchanganya, kwa sababu kama amepeana viwili na watu wanagongana vichwa, basi kuna moja itafutwe hapa ijulikane ni ipi ambayo inapotosha watu. Either ni hii Biblia Genesis to Revelation inapotosha watu, ama ni Al-Karim Quran ambayo ina sura 114. Jambo ambalo nataka niseme tu kwa ufupi kudhibitisha ya kwamba njia ya umasihi ndiyo njia ya kweli na ya haki, nitaisoma katika Yeshayahu ama ukipenda Isaiah 48, mtasoma tu aya moja, 48:17. Nasoma katika Yeshayahu, Isaiah 48 aya ya 17 inasema hivi: Baruk ata Yahweh Eloheinu Melech Haolam. Yawe mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, amesema hivi: Mimi Yawe ni Elohimu wako, yeye akufundishaye ili ujifaidi mwenyewe, yeye anayekufanya uende katika njia unayopaswa kutembea ndani yake. Kwa hiyo namba moja, anayetufundisha na kutuonyesha njia tupasayo, namba moja, kutembea kwayo na itupasayo kwenda kwayo, sio mwingine bali ni Yawe Elohim. Sifa zingine anazopewa ni El Elyon, yani yule aliye juu zaidi. Sifa zingine anazopewa ni Shama, yeye aliye katika sehemu zote kwa wakati mmoja. Sifa zingine anazopewa ni El Shaddai ama El Shedu ukipenda, yani yeye mwenye uwezo wote. Na kwa hiyo wakati ambapo nasikia habari hizi ya kwamba ni yeye Yawe Elohim ndiye ananifundisha na ananionyesha njia mimi nipasayo kwenda, wakati amenionyesha njia hiyo nipasayo kwenda, sina shaka na njia ile, kwa sababu sijajionyesha mimi mwenyewe. Kuna watu wamejionyesha njia, yani mtu anachukua tu ng'ombe anasema njia yangu ni hii ya ng'ombe, na anafuata ng'ombe ile. Mwingine anachukua ndovu anasema kwamba mkitaka kuona uzima wa milele ambao ahera, Mungu wetu ni ndovu, na kwa hivyo wanafuata ndovu hilo, na wao wenyewe wameitengeneza ile ndovu ama wamejibunia ile yule ng'ombe. Kwa hiyo tunathibitisha kwamba katika mstari mwingine wa mwisho ambao napenda nisome ni wa Filipi 2 aya yake ni ya 10. Inasema hivi: Baruch ata Yawe Eloheinu Melech Haolam. Inasema hivi katika Wafilipi 2:10, ili katika wacha nianzie aya ya 9. Kwa sababu hii pia Elohim alimpandisha kwenye cheo cha juu zaidi. Neno linalotumika pale ni cheo cha juu zaidi, na kumpa kwa fadhili jina lipitalo majina yote. Sasa jina ambalo ndilo jina ya njia Yeshua Mesaya ndilo jina ambalo neno inasema linapita majina yote. Kwa hiyo wakati ndugu yangu atakuja nielezea kwamba kunayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama kunayo Allah subhanahu wa ta'ala, nitatafuta nijue kwamba hii ni jina ndio liko juu ndio, lakini je, liko juu ya majina yote? Kwa hivyo mimi kama mtu wa kufuata, I will go for the best. Everybody goes for the best. Even in marriage they go for the best. Kwa hiyo the scripture declares that the name Yeshua HaMashiach is the name above all other names.
Okay. Huyu ni Mesaya. Umefunza watu Ukristo ni dini. Ndio niende upande wa tatu.
Ni njia. Sifunzi dini sisi. Tunafundisha njia na imani. Tuna imani.
Hapa tunafundisha Ukristo na Uislamu. Na hapa
Sasa mimi kama ni dini, ni dini ambayo ilitajwa na wapagani katika Matendo ya Mitume 11 aya ya 19
okay. Kwa hiyo ni dini iliyotajwa
na wapagani katika mji wa Antiokia.
Haya, Sheikh Ustadhi Salim Ngugi, karibu na wewe pia utueleze ndio tutamatishe kipindi yetu.
Naam, naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Nadhani mchungaji wa mwisho amemaliza hoja, manake anasema you go for the best.
Naam.
Sasa unaenda kwa ile nzuri.
Naam.
Na Allah sasa tueleza katika Qur'ani, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu katika 3:85, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake. So the best is Islam. So join Islam, the earlier the best. Manake hata mimi nilikuwa katika Ukristo nikachambua chambua nikakosa mahali Ukristo ni dini. Manake nilikuwa katika Roman Catholic, wanatumia kitabu ya Imprimatur, iko na vitabu 78, 78 books iko nayo Imprimatur. Wako na Makabayo, wako na zingine Tobiti, au wengine hawaamini. Na hii ndio chanzo ya Ukristo. So Mungu anatueleza if you want the best, kuwa Muislamu. Manake Mungu katika 5:3 anatuambia leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekupendeleeni muwe Waislamu. So Islam inatajwa kama ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Alafu unapozungumza Katika maswala hao wamemaliza mada, wakasema Mungu hawezi kupatiana kitabu cha Biblia akapatiana cha Qur'ani, lazima kiwe kimoja kinatudanganya. Na ni kweli wamesema ukweli, kwa sababu Mungu alipatiana Taurati akampatia Nabii Musa, akapatiana Injili akampatia Nabii Isa ibn Maryam, akapatiana Qur'ani akampatia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akapatiana Zaburi kampa Nabii Daudi. Biblia hakuna mtu aliyepatiwa. So if you want the best, choose between Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na kitabu gani tuko nayo? Ni Qur'ani. Hatuna Zaburi, hatuna Taurati. So wanarejea tu katika njia ya haki. So mimi langu nawakaribisha katika Uislamu, manake Uislamu Allah anatueleza katika 3:19, bila shaka dini ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu ni huu Uislamu, ambao Uislamu sio mzigo tena, tunawapatia kifunguo cha kuingia peponi.
Naam.
Manake bila hii kilima hauendi peponi. Kilima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hii ndio kifunguo ya peponi. So kuweni Waislamu, mjinusuru nafsi yenu na moto wa Jahannam. Manake Islam is only the best, no matter what. Ukienda east or west, home is the best, then Islam is the best. Wewe utaenda east or west, lakini utarejea Uislamu ndio the best. Kwa sababu sijapata Mkristo wa kwanza, sijamuonea, lakini ndugu yetu hakuna aya ametoa kuwa Christianity is a religion. Wa pili hakuna aya ametuambia Messianic is a religion. Ametupa njia, na hiyo njia sasa ambayo ni njia ya Mungu tu, ametaja njia. Mungu anatuambia katika 6:126 Quran, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. So yote inamleta katika Uislamu. So mimi langu nawakaribisha katika Uislamu because we have the evidence.
Naam.
Islam is the only religion existing in this world with a proof. Kwa sababu zingine you say I'm this religion but you don't have any proof. Even katika kitabu yako ukitafuta there is no any proof. Lakini ukija kwa Qur'an aya zinakupata Uislamu dini ya haki.
Naam, inshallah. Haya.
Mwenyekiti.
Nafikiria wasikilizaji wetu hapa hii ni kipengele tu cha pili ama upande wa kwanza wa kipindi yetu, na tumesikia mada zimetolewa na kila mmoja amethibitisha, na naona tunakwenda kwenye mapumziko kidogo, kisha tunarudi kwenye maswali. Sasa kwenye maswali ndio tutabainisha na kila mmoja atauliza swali ambayo kwamba linamkwaza. Na ndugu yetu wa kwanza hapa akafundisha Ukristo, ndugu yetu wa pili kasema Ukristo umekuja na wapagani, kathibitisha Uislamu. Kwa hiyo katika kipindi cha pili tutaenda kwenye maswali. Tunasema hapa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wa salamu la atamani lakmalani ala man ikhtarahu Allahu rahmatan lil alamin, sayyidina wa habibina wa qurrata a'yunina. Ama ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani za ziada zimuendee kipenzi wetu, jemedari, kiongozi, nabii wa ulimwengu mzima, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasikilizaji wetu ambao kama mnafuatilia kipindi chetu cha Ulimwengu wa Kiislamu katika TV ya LTN au runinga LTN, tunaingia sasa sehemu ya pili, sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya maswali. Na naomba unapoulizwa swali jibu, na kama hakuna jibu useme hakuna, kwa sababu tuko hewani na watu wanatusikiza, kuna elimu. Unapoulizwa swali kama liko sawa, kama haliko kwenye vitabu usikwende kusingizia. Na kama unaona basi unajibu, jamaa anajibu na anajibu kidogo sio sawa, unaingilia katikati. Na unapoulizwa swali unaona swali lako kidogo labda limepindishwa, uko na haki ya kuingilia. Na hapa naanza, aliyetoa mada ndio atakuwa mtu wa kwanza kuulizwa swali. Wa pili atakuwa anaulizwa swali pia na watu wawili. Wa tatu pia atakuwa anaulizwa swali na watu watatu. Sijui tunaelewana? Mtu wa kwanza utaulizwa swali na watu wawili. Mtu wa pili utaulizwa swali na watu wawili. Mtu wa tatu utaulizwa swali na watu wawili. Tukimaliza tutamatishe kipindi chetu na tunaomba hapa hapa tutapata jawabu. Kwa hiyo Mr. Charles alithibitisha Ukristo. Baadhi ya thibitisho lake Sijui kama limeridhika nanyi, naomba mumuulize swali kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kutoa mada, anafaa kuulizwa swali. Sasa swali, na nitaanza na upande huo. Swali la kwanza.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kwa sababu zamani nilikuwa Mkristo, sasa na katika upekuzi wangu sijaona Ukristo dini.
Usalama wa Naam. Ulikuwa Mkristo wa dhehebu gani?
Nilikuwa katika Roman Catholic nikiwa altar boy. Nimetumikia sana, hata ningekuwa na nini nikaona kumbe sijapata ile udhibitisho. So nikielekeza swali yangu kwa ndugu yangu, isiwe ni watu wanasema kwa midomo ama isiwe ni propaganda. Kuna sehemu yoyote katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana mahali Mungu anasema kuweni dini yenu wa Kristo, ama mahali Mungu anasema Ukristo ni dini? Sehemu yoyote katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. So isiwe labda ni madai ya watu, atupe hiyo jibu. Mahali Mungu anasema kuweni dini yenu wa Kristo, ama dini, Ukristo ni dini.
Okay. Kwa swali lako kwa Mr. Charles, nafikiria wasikilizaji, naomba niregelee swali. Anataka aya katika Biblia, kuweni wa Kristo.
Yeah.
Aya, usukani ni wako Mwinjilisti Charles.
Yeah. Bwana asifiwe sana. Mimi najua kwamba neno dini tunalitumia sana wakati ambapo watu wamekusanyika pamoja, ya kwamba hata umesikia watu wengi wakisema ya kwamba hili dini yangu ni Catholic, dini yangu ni hiyo, dini yangu ni ile. Lakini sasa mahali hapa hivi wakati ambapo wanasema dini, inategemea ni kitu gani mnafanya kwa ile dini, ni nani ambaye mko pale mnaongea juu yake. Hiyo ndio kitu ambacho kinamata sana katika haya mambo ya dini hiyo. Kwa hivyo, kwa sababu wakati Mungu anasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba anataka dini iliyo safi, dini hii inatakikana iwe hivi: saidieni maskini, mpendane, mfanye mambo ambayo yatafanya jina lake Mungu liogopewe pale katika hiyo dini, lakini isiwe dini ambayo itaelekeza watu katika njia ambayo sio haki. Hiyo ndio dini ambayo sisi tunaongelea hapa hivi, kwa sababu kuna
Naomba kidogo niweke sawa kama mwenyekiti. Tunajua katika nchi yetu ya Kenya tuna dini mbili. Madhehebu katika Ukristo ni nyingi, lakini hatuzungumzii madhehebu, tunazungumzia hii dini imeenea dunia nzima. Iko na watu zaidi ya bilioni 2 katika globe, ndani ya dunia. Hii dini inaenea dunia nzima hii na inafundishwa, na hapa Kenya ndio dini kubwa na iko na watu wengi. Hii dini kuna pahali Mungu amewaambia nyinyi muwe wa Kristo?
Neno Ukristo, nitatoa tu mfano kwa neno wa Kristo. Mimi nitasema hivi ya kwamba yule ambaye tunaita Kristo, yani Jesus Christ, Yesu Kristo, ni kwa mfano tu ya kwamba tuseme tu kwa mfano ya kwamba hiki ni chama cha Wiper, hiki ni chama cha ODM, hiki ni chama cha Jubilee. Sasa wewe ukiwa mfuasi wa Jubilee, wanasema huyu ni Mjubilee, huyu ni ODM, huyu ni Wiper. Nafikiri hivyo ndio vile. Sasa mimi nikifuata Kristo, mimi ni Mkristo kwa sababu namfuata huyo Kristo huyo.
Wewe dini yako gani?
Mimi dini yangu ni Apostolic.
Dini yako hiyo ni dhehebu. Apostolic ni dhehebu lako. Dini yako?
Dini yangu ni ya Ukristo.
Dini yako ni Ukristo.
Yeah.
Wapi katika Biblia mmeambiwa muwe wa Kristo?
Tumfuate Kristo.
Iko wapi? Aya, muwe wa Kristo.
Hapo katika Biblia huwezi pata hiyo haya imo.
Iko hiyo aya iko.
Pengine analemewa. Hiyo haya imo.
Sasa nafikiria unajua mtu mzima huwezi kumsukuma mpaka kwenye kilele, Ustadh Salim.
Nadhani amejitahidi, haiko haya, lakini amesema hii yao ni kama chama tu, ndio akapeana na mfano wa chama za Kenya.
Hiyo haya nayo haipo.
So hii yao ni kama chama tu, so ni watu wamekaa chini wakajitungia chama, ndio nikahama kutoka huko.
Ni kweli Mr. Charles?
Amesema tu wao wanafuata
Sio kitu.
Mstari nao kwa kweli tukikaa hapa tutapoteza wakati.
Tutapoteza wakati.
kwa sababu
Mstari unaosema ati iweni wa Kristo, hiyo ya mstari hamna.
Hatuna hiyo.
Una swali ya kumuuliza Mr. Charles?
Ndio namuuliza, mimi nilikuwa nakuuliza kuhusu jina. Maana nimesikia akisema kwamba, na anataja Biblia na anasema kwamba Huyo aliyeleta imani anaitwa Yesu Kristo ama Jesus Christ. Sasa hiyo jina haikuwa kwa Biblia, yeye ametoka nayo wapi? Hiyo jina Jesus sio jina iliyokuwa kwa Biblia, yeye ametoka nayo wapi?
Kwa hiyo jina, swali, nafikiri wasikilizaji lazima turejelee swali kwenye hewani ili wanaosikiza wapate faida. Jina Jesus Christ, amesema hii ndio jina ambayo kwamba wanafuata, hawafuati dini.
Naam.
Sasa hii jina Jesus Christ, na nashangaa wakati Mesaya anamuuliza Bwana Charles, sasa sijui dini gani wote hawaelewani hawa wawili wako mezani hapa, wako hewani wote ni watu tofauti.
Si watu tofauti, tunaweka mambo sawa.
Okay, sasa Mr. Charles, mwenzako huyu anakuuliza hii jina Jesus Christ
Ama Yesu Kristo umeitoa wapi?
ama Yesu Kristo umetoa wapi?
Aliko kwa Biblia. Liko kwa Biblia.
Mpe aya.
Ndio kwa Biblia. Kwa sababu Yesu anaitwa kwa Biblia Yesu. Yesu anaitwa Yesu kwa Biblia.
Kwa Biblia ama kwa tafsiri?
Anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu.
Kuna neno, kuna Torah, alafu kuna tafsiri ya Torah ambayo ndio sasa inaitwa.
Hebu kidogo niingie kwenye kama mwenyekiti.
Okay.
Huyu kakuja na Biblia, kitabu hapa, Biblia.
Hiyo ni tafsiri.
Eh?
Hiyo ni tafsiri.
Kwa hiyo hii ni tafsiri.
Tafsiri.
Hii ni tafsiri. Kuna original manuscript ambayo kwa mfano ni kama hii sasa nimebeba. Sijui kama mwenye nini. Sasa kuna maandishi original kama hivyo unavyoona.
Sasa
Hii ni lugha ya Kiebrania, imeandika original maandishi.
na hiyo wameandika watu gani?
Na hawa walikuwa hata watumii verses na chapters, walikuwa na vitu zinaitwa Megillah, na zikiwa nyingi zinaitwa Megillot, ambayo kwa English inaitwa scrolls.
Na
Zilikuwa zinaandika ujumbe na kisha baadaye wasomi walipokuja wakazitafsiri kutoka kwa hizo Megillot. Sasa kile walichopata hapa wakitafsiri, walipata ni jina inaitwa Yashua, jina sasa ya Masihi mwenyewe.
akina nani walifasiri?
Hawa sasa hawa ambao wanajiita Wakristo.
Kwani wewe sio Mkristo?
Kuna wafuasi wa Mesaya na Wakristo ni neno limetumika na wapagani katika mji wa Antiokia.
Ni kweli?
Naona kuwachambua wafuasi wa Masihi.
Bwana Charles.
Sasa unajua upande wa
Ni thibitisho kwa Biblia, si mambo ya ni propaganda, iko kwa Biblia. Matendo ya Mitume 11 aya ya 18, 19 na aya 20, ya kwamba wafuasi wa Masihi waliitwa na watu wa mji wa Antiokia Wakristo.
Kwa hiyo dini waliletewa na wapagani.
Kwa hivyo ni wapagani walibuni hilo jina, na walibuni hilo jina kwa sababu walikuwa maeneo ya Wagiriki, na Wagiriki ni wapagani. Antiokia sio mji ambao iko ndani ya Israeli, nchi ya imani.
Leo mtanitoa jasho kidogo. Leo mtanitoa jasho kwa sababu hapa ni dini moja. Hii ni dini moja, ni watu moja. Na mnapo sijui niseme nini. Nachosema mimi ni faraja tu. Sasa Bwana Charles, naomba wewe na Sheikh Salim sasa mumuulize Bwana Mesaya swali. Nitaanza na Sheikh Salim alafu nikuje kwa Charles. Andaa swali lako mumuulize huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Nadhani the guy is so innocent. Ni kama yeye hajui kidogo, mwenye anaonekana kama ako na kuru about Christianity na mambo ingine, I think ni huyu kidogo, kwa sababu the guy yeye amechukulia ile tafsiri vyenye huyo amemwambia hii ni translation, na translation yenyewe huwa ukitranslate kitu kuna maana yake inapotea.
Naam.
So lazima tumuelewe vizuri, na ni ndugu yetu katika ubinadamu, na tunamwalika katika Uislamu. Akiingia katika Uislamu nampeleka madrasa, anaendelea kusoma Qur'an inshallah. So nakuwa Muislamu sio mzigo.
Swali.
Nakuja kwa swali kwa ndugu yangu Mesia. Kwanza mimi nataka nijue, nieleze vizuri. Umesia maanake ni wafuasi wa Yesu, kweli uongo?
Wafuasi wa Masihi.
Wafuasi wa Masihi ambao ndio Jesus, Yeshua, ya
Naam. Yashua, anaitwa Yashua kwa sababu jina Jesus ni jina ambalo watafsiri walikuja wakaingiza.
ya ya ya
Unaelewa? Wakang'oa jina original, wakaingiza hiyo jina ambayo ni kama nickname.
ya
Wacha nitumie neno nickname.
ya.
Na kitu kama si original then hiyo ni bandia.
Sasa swali yangu, kuna mahali Mungu ametaja katika Biblia ima hii ya Kiebrania kuweni wa Masia?
Elohim wa Biblia si wa aji-identify na dini.
Kidogo niregelee swali kwenye hewani ili wasikilizaji waelewe. Sheikh Ustadhi anataka aya Katika Biblia, kuweni wa Mesaya.
Ya kuweni wa Mashia.
Kwa sababu sasa wewe sio Mkristo tena unaona? Na unalipinga ile, unasema ile jina limeletwa likafanywa dini na wapagani waliwaletea na hao wakachukulia ni dini.
Naam.
Hii tumemaliza. Sasa kitengo ya pili, swali unaulizwa hapo. Kuweni wa Mesaya, aya kama hii iko kwenye Biblia?
Kwa sababu hii hawa wameletewa na wapagani, sisi tumeletewa na Allah.
Naam.
Allah ndiye anatuambia kuweni Waislamu.
Naam.
So na nyinyi nani aliyemwambia kuweni wa Mashia?
Kukua umashia sio dini, nielewe hapa vizuri.
So wa Mashia kwanza sio dini.
Nasema neno dini haitumiki kwa mujibu wa Torah na Biblia, kwa sababu dini ni njia ya mwanadamu aliyoibuni amfikie aliyezifanya mbingu na nchi. Lakini imani ni njia ya aliyezifanya mbingu na nchi, anawafikia wanadamu waliopotea tangu siku za Adamu. Sasa mimi siwezi kuwa kwa dini, kwa sababu dini itakuwa ni njia yangu mimi mwenyewe, nimebuni mambo yangu.
Kidogo kidogo niweke sawa.
Kuna utofauti kati ya dini na imani.
Nilipoanza pale kama mwenyekiti, niko na haki ya kuingilia kati.
Naam. Naam.
Nilitoa aya katika Qur'ani, Mungu anasema hii ndiyo njia yangu.
Naam.
Na katika Biblia walimwambia Yesu, twajua wewe ni mtu mwema. Na walifundisha njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika manjia kuna moja, na tukaitafikiana hapa yote, kuna njia moja ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba njia kwa lugha ya asilia ni dini.
Kuna moja.
Sasa hapa tunajadili dini moja. Nyingi ni ya wanadamu, lakini tunajadili ngapi? Moja ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii aya kuweni wa Mesaya katika Biblia iko? Ndio twende kwenye maswali ya
Hiyo kujibu kwa neno moja naweza ndio, lakini hata nitaijibu nikishaeleweka ya kwamba Yahweh Elohim hahusiki na dini.
Okay.
Unanielewa pale? Dini ni ubunifu wa mwanadamu. Na ndiposa unasikia nasemaga katika dini ya Kiislamu, si katika dini ya Allah.
Nadhani
Haisemi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inasemaga katika dini ya Kiislamu.
Sasa nawapa dakika mbili
nadhani asa nieleza vizuri.
Unaelewa pale? Kwa hiyo Yahweh Elohim yeye amezifanya mbingu na nchi, hawezi husika tieni mtu wa dini.
Yeye anasema Yeye anasema hivi, umeshia sio dini, ni imani.
Naam.
So inabaki hapa dini iliyosimama ni Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. So hii njia ambayo imenyooka ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, jina yake inaitwa Uislamu. So nayo hii njia ambayo imenyooka katika Biblia hajatuambia jina yake inaitwa Umesia ama inaitwa namna gani. So yeye ako na imani lakini hana ile dini.
Nafikiria hebu tuende kwa haraka haraka ili tutamatishe kipindi yetu. Hii aya kuweni wa Mesaya iko katika Biblia? Hakuna.
Hiyo neno Yesu tumika hapa.
Hakuna.
Hakuna.
Sasa Charles, kuna swali ya kumuuliza ndugu?
Mimi niko na swali.
Muulize.
Swali langu ni kwamba mimi ninaamini ya kwamba huyu Yesu ambaye ninasema huyu ndiye alikuja akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Naam.
Na mimi naamini hivi.
Unamuuliza swali gani?
Sasa mimi nakuuliza wewe pia unaamini ya kwamba Yesu Kristo huyu alikuja na kafa kwa ajili ya dhambi zetu? Na kama ni hivyo, mbona unapinga na hiyo iko hapa hivyo?
Hivi nafikiria hata niweke parwanji.
Swali.
Swali anayouliza kwa sababu anaona ni kama nyinyi ni watu mmoja lakini mnagaruzana. Sasa nataka kukuweka kwenye sasa anauliza yeye anaamini Yesu ama Jesus kwa Kiingereza
Box.
Naam.
ndio alikufa msalabani. Wewe kama Mesaya unaamini
Hiyo siamini hivyo. Siamini hayo majina anayatumia.
au amini?
Naam.
Kwa hiyo yeye haamini. Umeridhika?
Wewe yeye amesema anaitwa nani kwa jina?
Charles, mimi
Wachana Charles. Charles sio ni ya kubandikwa. Jina yako ni nani?
Jina yangu mimi. Majina yangu Charles Mkuya.
Naam. Omukuya ndio jina lako. Kwa sababu kwa Waluya hakuna jina inaitwa Charles hata ukirudi miaka 200 nyuma. Hiyo ni jina imedandia.
Kidogo. Kwa hiyo swali uliouliza yeye haamini. Sasa
Sasa mimi siamini kwamba jina la Mwokozi wetu ni hilo ambalo yeye anataka.
naomba sasa swali mumuulize Ustadh Salim ndio tutamatishe kipindi haraka haraka tena kwa dakika moja moja tu. Swali yako ya kwanza.
Musa.
Yaani mimi nataka nimuulize Sheikh kwamba je, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Muislamu na alisilimu lini?
Haya.
Kwanza Allah sio Muislamu. Manake Allah ndiye ametuletea Uislamu. Na Uislamu maanake ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa hauwezi kusema Allah ni Muislamu wakati yeye atakuwa akinyenyekea kwa amri za nani? Allah, sisi ndio tunanyenyekea kwa amri zake. Sisi ambao tunanyenyekea kwa amri za Allah, sisi ndio tunaitwa Waislamu, maanake wanyenyekevu.
So Allah sio Muislamu.
Umeelewa?
Allah ndiye muumbaji.
Sasa kama Allah si Muislamu, tena ako na Uislamu aje? Kama yeye si Muislamu, ako na Uislamu aje?
Yeye ndiye ametupa Uislamu. Anasema nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu, sio dini yangu, dini yenu. Bi maana nyinyi mtakuja, mkija mbele yangu mnakuja na ile kitu niliyowapa ambayo ni Uislamu. Yeye ndiye ametupa ule Uislamu.
Lakini Sheikh, wewe mwenyewe umesema vizuri sana.
Tufuate vyenye Mungu. Angalia kidogo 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 nikuweke sawa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala
Sio Muislamu kabisa, Kwa sababu angalia, Mungu anapotuambia msizini, si kwamba ati yeye anazini.
si Muislamu si ndio?
Sisi ndio tunawekewa ile sheria kwa sababu sisi ni viumbe wake. So sisi ndio tumewekewa sheria ya Uislamu kwa sababu sisi ni viumbe wake, tukaambiwa kuweni Waislamu ili muingie peponi mwangu.
Tunatamatisha kipindi sasa. Nafikiri wasikilizaji mmeelewa hapa kuwa Ukristo imetamatika na kueleweka kuwa ni ililetwa na wapagani, na wapagani walipoleta hawa wakajifanyia dini Na maandiko na uthibitisho uko, sio maneno haya.
Yao.
Na umesaya kweni wa Mesaya, aya kama hiyo hakuna. Kilichobakia hapa na kilichothibitika ni Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu, na hii ndio njia ambayo kwamba wanadamu wanatakiwa wafuate. Na mpaka hapa kwanza nawashukuru sana nyinyi kuja kwenye kipindi.
Naam.
Karibuni sana, na wakati mwingine pia tutakuwa pamoja.
Asante sana. Naam.
Mpaka hapa tunasema wa makana min tawfiqin fa min Allah, wa makana min khata'in au nisyanin fa minna wa min ash-shaytani. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحزان قلبي.